Kama unanielewa vizuri. Na mimi nataka harusi yangu.
Ah, ngoja. Wale MC awe Garabii.
Si ndio?
Ya yule noma yule.
MC awe Garabii. Na ukumbi tuchukue Mlimani City.
Ehe.
Ah, baby, huo Mlimani naupenda.
Na kila kitu kinakuwa sawa. Si ndio?
Alafu tuvae Kinigeria
Usiwa.
Hiyo
ile.
Sasa hiyo ndo nilitaka hiyo.
Ah.
Kwenye harusi yangu nataka hivyo, si ndio baby?
Sasa Kinigeria inakuwa kama kawina.
Nani?
Tuvae ile Nigeria lakini sio na majoo makubwa, iwe Nigeria fani simple.
Kama ya Juksi.
Ile hiyo kali.
Si ndio? Hapo summer vacation nini? Baby nilikwambia mimi issue ya kukodi.
Ah, we vacation Dubai.
Naenda.
Honeymoon tunaongea na Steve Nyerere. Steve Nyerere tukiongea naye.
Alafu hii couple tu.
Mambo jamani.
Safi.
Shafi.
Wewe nisikilize wewe, jiheshimu wewe.
Ah, msikilize kwanza, unajua atakaongea nini?
Koma kabisa, nishakwambia usipende kunifuatilia fuatilia.
Ungemsikiliza kwanza.
Namsikiliza Nanga wa nini huyu wewe?
Ah.
Mimi namsikiliza huyu wa nini?
Huyu
Nisikilize, sitaki kuzungumza na wewe kwa chochote.
Safi, mtu kakubebea mimba yako, msikilize.
Kwa kama kanibebea mimba, wewe unaonekana kama ni mimba yangu mimi.
Shafi, hata kama unipendi mimi, jali basi hata hicho kiumbe chako Shafi.
Hebu nisikilize, nimeshakwambia mimi sitaki mazoea na wewe.
Ah, msikilize mtu Shafii.
Sabla, sitaki mazoea na wewe. Mshamba nini wewe?
Shafi, ulikuwa unajua unataka niongee nini?
Nimeshakwambia bwana, hebu baby, hebu
Wewe bebi wako nani? Hivi Shafii, umtaki mwanamke wako wa zamani wakati amekubebea kabisa na kiumbe kilichopo tumboni, alafu unamkataa mbele yangu kweli?
mimi yule sio mtoto wangu sasa.
We, naomba kijali kile kiumbe kilichopo tumboni.
Msikilize. Na sio huyo tu, tabia yake bwana wengi. Yaani watu yaani ukiwapata mimba unawaacha.
Na sasa wengi kivipi na wewe eti haya, eti je. Kwa mfano
Shafi, basi naomba unisikilize.
nimesema sikutaki beni, yani
Umtaki vipi?
No, kijali kwanza kile kiumbe kilichopo tumboni.
Msikilize mtu. Huyu dada kaongea ukweli, jali. Mwangalie mtu labda anaumwa malaria, mtu labda neti hana. Msikilize shehe.